Amen.
Amen.
Na wasalimu tena katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Maana tumejaliwa
Because we've been enabled again,
hata tuko pamoja tena jioni ya leo.
and we're together again in this evening.
Pengine hujui tunasafiri,
Maybe you don't know we're traveling,
lakini tunasafiri kiroho.
but we are traveling spiritually.
Kimwili tuko hapa hapa, lakini kiroho tunasonga mbele.
By the flesh we're here, but spiritually we're going forward.
Kuchukia wanadamu wenzako,
Hating your fellow human beings.
hiyo ndiyo shida hiyo.
That's the problem now.
Hiyo ndio inaleta shida.
That's the thing that brings in problems.
Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 15.
Book of Deuteronomy chapter 7, verse 15.
Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Mtu achukiaye ndugu yake
Anyone who hates his own brother will be healed of diseases, and all of them will return to you because you're hating people.
utaponywa magonjwa yarudi yote, maana unachukia watu. Nasema yule sina haja naye.
You say, I don't need that one.
Hata wengine akiambia mtu fulani amekufa
And so some, when they hear that so-and-so is dead,
anafurahia, anasema basi tutalala usingizi mzuri.
they rejoice and say, that's it. We shall have some very sweet sleep.
We mwenyewe tayari uko dhambini, unachukia ndugu zako.
When you're already in sin, but then you're hating your brethren.
Mungu anasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji,
Now God says, whoever hates his brother is a killer.
na muuaji hana uzima, ni mtu wa wasiwasi, maana ni muuaji yeye.
And no killer has any good life. He's a worried man because he's a killer.
Lakini mtu ambaye hafanyi makosa utamkuta nyumbani kwake amekaa wasiwasi hivi,
But anyone who doesn't commit any mistakes, you'll see him seated in his house openly, but the killer can never stay in the house.
lakini muuaji hakai hapo nyumbani, na kama atakaa atajificha,
And if he'll stay there, he'll hide himself because the heart is condemning him.
maana moyo unamhukumu. Sasa sisi Yesu alikuja atutoe huko, tuwe na amani.
Now Jesus came, in fact, to remove us from that end, that we may have peace.
Mungu anasema uwe na amani na watu wote.
God says we should have peace with all men.
Watu wote humo ndani hamna wabaya,
All people, don't you have any evil people in there?
wako watu wa kukwaza kabisa, lakini Mungu anasema mpendani hivyo hivyo.
And there are people who are so offensive. But all the same, God says you love him all the same.
Huyo mbaya mpende, tena mbariki.
Love that evil one and bless him.
Yule unaona ni adui yako, mubariki.
That one you find is your enemy, go ahead and bless him.
Mwambie ndugu, tutembee tembee kidogo.
And tell him, brother, let's move around a little bit.
Natembea
You move around. Yeah.
Nafika ile maduka makubwa haya, tunaingia hapa.
You get to those big shops. Okay, get in there.
Mwambie hapa, angalia blanketi nzuri
I said, brother, look up for a good blanket here and a good suiting material and a pair of shoes
na kitambaa cha suti na viatu na umbrella, usije ukachomwa na jua.
and an umbrella so that you don't get burned by the sun.
Mungu akuona unafanya hivyo, unaingia bila kupingwa,
When God sees you doing that, you'll enter unopposed
maana unapenda watu.
because you love people.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee.
For this cause, God loved the world and he gave out his only begotten Son.
Mtu apendaye hujitoa,
One who loves will surely volunteer himself.
hujitoa.
He volunteers himself.
Mungu akapenda ulimwengu akajitoa, akamtoa mwana wa pekee.
God loved the world and loved and volunteered. He gave out his only begotten Son.
Ni yeye hata sasa, ni yeye hata leo, anaendelea kutuponya, kutuokoa.
He's the same even now. He's still the same even today. He continues healing us and saving us.
Kwa hivyo dawa ni kupenda adui zako.
And therefore, the remedy is to love your enemies.
Mtu anayekuchukia penda,
One who loves you, whom you love, go ahead and love him.
anakunena mabaya penda.
If he speaks ill of you, go ahead and love him.
Uwe na bidii ya kupenda tu, uwe na bidii ya kupenda tu.
Be diligent in loving. Be diligent in loving.
Mungu anasema haya magonjwa yataenda,
God says these diseases will go.
lakini unachukia watu.
But if you hate people, God says, I'll heal you of all the diseases of yours.
Mungu anasema mimi nitakuponya magonjwa yako, niyaweke pale.
Then I put them there.
Kukitokea mtu anakuchukia, anachukia watu, yanapelekwa huko.
If there comes anybody who hates you, or maybe he hates people, they'll be taken to that man.
Si mnaona Farao mara amepigwa, maji yote imekuwa damu.
You see Pharaoh, don't you? Sometimes he's beaten. All the water has become blood.
Hilo ni pigo moja.
That's one of the calamities.
Kukaja zile inzi zote zinaingia kwa macho, hilo kawa ni pigo.
There came all those flies. They were always getting into his eyes. That was another plague.
Vile vyura unavijua, hata hakina haraka, ni kuruka tu, na ni wengi sasa.
And those frogs, you know them. It wasn't in a hurry, it just jumps about. But there were so many.
Utapishana naye mpaka wapi?
Where will you let him go?
Wameweka jamu kwa hiyo njia.
They put some traffic jam on the way.
Lakini sasa ukija kwa Yesu jioni ya leo, uwe huna vita na mtu, huna uchungu na mtu.
But now when you come to Jesus this evening, then you're not at war with anybody. You are not bitter at anybody.
Haya ni maneno ya mtu mwenyewe.
These are things of one himself. Voice.
Mwambie Mungu, nimechagua, unisaidie nisiwe mtu wa kuchukia watu,
Tell God, I've chosen that you help me, that I should not be anyone to hate anybody.
niwe mtu wa kupenda watu.
I should be one who loves people.
Ndio unaweza ukawa na jirani yako, yeye anakubariki, yeye anakutendea mazuri.
That's why you can have your neighbor, when he blesses you, then he does nice things to you.
Kama huna kuni anakupa kuni, kama huna makaa anakupa makaa, kama huna mboga anakupa mboga.
If you don't have firewood, he gives you firewood. If you don't have charcoal, he gives you charcoal. If you don't have relish, he gives you relish.
Huyu mtamuita ni mchawi na si mchawi,
You call this man a wizard, but he's not a wizard.
anatenda mema, anapendeza Mungu.
He's doing good things. He is pleasing God.
Amen, anapendeza Mungu.
Amen. He's pleasing God.
Wokovu si kuchukiana, wokovu ni kupendana.
Then salvation is not hating each other. Salvation is loving each other.
Waraka wa Yohana wa kwanza
The first epistle of John, chapter 3.
mlango wa 3, mlango wa 3.
Epistle of John, chapter 3.
Mungu anatafuta hata sasa.
God is looking and searching even to this moment.
Mungu anatafuta hata leo.
God is seeking even today.
Mstari wa 14.
Verse 14.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Angalia, sisi tumepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Now look, we have passed through the death, getting into life.
Sababu ni nini?
What is the cause?
Ni kupenda wa ndugu.
Because we love brethren.
Kwa hivyo tupende wa ndugu, watu wa Mungu.
Therefore, let's love brethren, you people of God.
Lakini unawachukia na Mungu mwenyewe amekaa anaangalia tu.
But if you're hating them, and God himself is seated looking at you, then I believe this evening you shall be healed out of that sin, and the diseases will go, and the complications will go.
Naamini jioni ya leo tutapona hiyo dhambi, na magonjwa yataenda na matatizo yataenda, maana tumepita kutoka mautini.
Because you pass from death.
Amchukia ndugu yake, yeye anakaa mautini.
Whoever hates his brother, he dwells in death.
Sasa mtu anakaa mautini, hana amani, hana furaha.
Now one who abides in death doesn't have any peace, doesn't have any joy.
Sasa Mungu anatuleta akukumbushe wewe tabia yako ni hii, wewe mwenendo wako ni huu, wewe mawazo yako ni haya.
Now God has brought you to remind you, this is your habit, and this is your conduct, and these are your thoughts.
Sasa ukikubali, Mungu anasema utakula mema ya nchi.
Now if you agree, God says you'll eat the good of the land.
Si kama mazuri hakuna yako kabisa, lakini utakaa mahala pakavu, maana unachukia ndugu zako.
Not that the nice things are not there. They're there very well indeed. But you stay at a very dry place because you hate your brethren.
Nataka kufaulu, penda mtu mbaya, mpende yeye.
And if you want to succeed, you love the bad man. Just love him. If you love him, God will tick for you.
Ukimpenda, Mungu anakutilia tiki, anajua huyu amekuja kwa lile langu.
But he knows this one has come to my thing.
Lakini wengi ndugu zangu wanateseka, anasema sijui nilifanyaje.
But many people are persecuted, my dear brethren. They say, I don't know what I did.
Rudi pole pole, umwambie mwenzako unisamehe.
No, just return very slowly. And you tell your partner, forgive me.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ya neno hili na neno hili, ninahitaji msamaha kutoka kwako.
Because of this thing and this thing. I need your forgiveness from you.
Atasema nimekusamehe, halafu yeye naye atasema mimi nami nisamehe.
He'll say, I've forgiven you. And then he'll say, you forgive me too.
Hivi basi mmeokoka hivyo.
That way we are saved.
Lakini watu ambao hawana msamaha,
But people without any forgiveness.
mume analala ile nyumba kubwa
The husband sleeps in that big house,
na mke anaenda jikoni analala huko,
and the wife sleeps in the kitchen because they have hated each other.
maana wamechukiana, maana wamechukiana.
Because you are hating each other.
Neno kubwa, watu wa Mungu, kuombewa ni siku moja,
The greatest thing, you people of God, being prayed for is just one day,
lakini kutulia mbele za Mungu mpaka kuipata haki yako ndio kitu Mungu anaangalia, na ndio kitu tutaomba usiku wa leo.
but remaining calm before God and to getting your right. That's the thing God is looking at. And that's the thing we shall ask for this evening.
Tutulie mahala tuombe kwa yale tunayoyahitaji, na tunaamini Mungu atatupa.
Let's settle down somewhere and pray because of the things we need, and we believe God will give us.
Mungu atatupa yale tunayoyataka tukiamini na kukubali moyoni.
God will give us whatever we need. Once we believe and agree in our hearts, remove from me the spirit of wars.
Niondolee roho ya vita Mungu, niondolee roho ya vita Mungu, niponye roho ya vita.
Oh God, remove the spirit of wars from me. Heal me out of the spirit of wars, God.
Mungu akiona hilo analeta msamaha na njia zinaanza kufunguka.
When God sees that sort of thing, He'll bring forgiveness and the ways will start opening up.
Lakini hakuna kupendana, kila mtu anachukia mwenzake, kila mtu hana furaha na mwenzake.
But if there's nothing like hate, loving each other, each one hates the other. Each one doesn't have any joy with the other.
Tutafute ndugu zangu, tutafute kupendana.
Let us seek, my dear brethren. Let us seek loving each other.
Yesu alipokuja alisema mpendane nyinyi kwa nyinyi, kama vile mimi nilivyowapenda nanyi mupendane hivyo hivyo.
When Jesus came, he said, you love one another the way I loved you, and you love the same thing, do the same thing to one another.
Injili hii huachwa nyuma hii.
This gospel is always left behind.
Watu wanakimbilia viwete wasimame.
People running toward the lame to stand up and start walking.
Mwisho unasema kiwete yule ameenda kwa sababu ya maombi yangu mimi.
Fellows said that the lame is walking because of my prayers.
Tupendane.
Let's love each other.
Amen.
Just all, amen.
Tupendane ndugu zangu.
Let's love each other, my dear brethren.
Je, mtakata shauri tupendane?
Now then, will you decide to love one another?
Samueli wa pili mlango wa 3 mstari wa 1.
2 Samuel chapter 3, verse 1.
Mungu atuponye roho ya vita ili tuingie katika baraka.
May God heal us the spirit of wars, so we may enter into blessings.
Maombi yetu yasende bure.
Our prayers should not go in vain.
Maombi yetu yasende bure.
Our prayers should never be in vain.
Tunapoomba Mungu asikie.
So that when we pray, God may hear us.
Mungu apokee.
That God may receive us.
Mungu akaweze kutupa hiyo mema.
That God may give us the nice things.
Hebu soma.
Read, please.
Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Daudi na nyumba ya Sauli. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika.
Hawa ni watu wawili wako duniani, lakini hawapatani.
These were two people. They were on this earth. But they didn't agree.
Ni vita.
They were always at war.
Sauli akimwona Daudi ndiye yule, asema mtu amenisinya yule.
When Saul sees David there, he says, I'm so fed up with that man.
Daudi naye anamuombea.
But David was praying for him. What?
Wacha uzima uje.
Then good life came in.
Wacha nguvu za Mungu zije.
Then the strength of God came down.
Daudi akaendelea kusitawi.
David progressed and was so successful.
Sauli akaendelea kudhoofika.
But Saul became weaker and weaker.
Wanatandika biashara yake hapo kama ni tomato.
He put his business down there, maybe tomatoes.
Hakuji mtu hata analala hapo.
Nobody would ever come to buy until he sleeps there.
Si ni kudhoofika huko.
And that is being weak. It wasn't.
Huko si kuendelea.
That's not progress at all.
Watu wanakuwa wanaona wanaenda kule, nifungie tomato za shilingi 10.
People go to that other side. Okay, pack up 10 shillings tomatoes for me.
Alafu niongeze shilingi 5.
And then give another lot for 5 shillings.
Customer ziko hapa za leo fresh kabisa.
Customer, it's just here. Today is very fresh indeed.
Lakini unachukia watu, utaachwa hapo hapo.
But when you hate people, you'll be left just there.
Mimi sitaki niachwe hapo.
I don't want to be left there.
Nataka niwapende nyinyi nyote.
I want to love all of you.
Kupendana.
Let's love each other.
Haya mtafanya kazi gani?
And what work will you do?
Ni sisi tupendane, Mungu ashushe baraka zake.
It's for us to love one another, for God to bring down his blessings, that God may bring down his life, that he may remove all the disturbances because of loving each other.
Mungu ashushe uzima wake. Aondoe yale masumbufu kwa sababu ya kupendana. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya kupendana.
Just because of loving one another.
Haya, angalia.
Okay, now look.
Hasa huyu Sauli, si anaona Daudi ni mchawi huyu.
This Saul then, he thought that David was a wizard.
Si mchawi, ni lile pendo.
He wasn't a wizard. It's because of the love.
Yeye akaendelea kushuka.
He continued going down.
Sauli akaendelea kushuka.
Saul went on descending.
Si kwamba haombi, lakini ana vita moyoni.
Not that he wasn't praying, but he was at war in his heart.
Hakufaulu, hakushinda vita, mabaya yakamshinda kwa sababu ya kuchukia.
He didn't succeed. He didn't overcome that war. Evil things then defeated him just because of hating.
Tupone roho ya kuchukia.
Let's be healed out of the spirit of hating.
Naamini tukipona hiyo, hata kama ni usiku utajikuta unaimba mwenyewe, maana umejaa furaha tele.
And I believe when we get healed of that, even if it is at night, you find yourself singing full of joy.
Amen.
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 Je, mko tayari ndugu zangu kwenda mbele za Mungu?
Are you ready, my dear brethren?
Hebu tusimame.
Let's stand up then.
Hebu tusimame.
Let us stand up. We believe that everything will be very nice indeed.
Tunaamini maneno yatakuwa mazuri sana. Kabla ya kwenda kwa maombi, tunapata nyimbo kwanza ya kusongea mbele za Mungu.
Before going into prayers, we shall get a song first to go before God.
Alafu ndio tuende kwa Mungu.
And then we go to God.
Tumuulize Mungu mahitaji yetu.
We ask God about our needs.
Na Mungu atafanya.
And God will do that.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa.
Hivyo tumefunga macho, sote tunaenda mbele za Mungu.
Now that we close our eyes, all of us are going before God.
Ikiwa umesikia hilo neno
If you heard that word
na moyoni mwako ukakubali, Mungu anakutakia kusitawi,
and you have agreed in your heart, God wants you to be very successful.
si kule kudhoofika. Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo Kwa kutuleta pamoja. Haya yote ni mipango yako Baba wa mbinguni. Ninakushukuru kwa huo ujumbe wa jioni ya leo, maana umetuona katika maisha yetu tumedhoofika, hatuwezi, mwana wa Mungu, hakuna kusitawi. Oh Mungu uliye hai, ninaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu uliyeko na utakuweko. Baba, ninaamini utakuweko kwa yule ndugu na yule dada mahali alipo, utaonekana Mwokozi. Baba, ni asante, najua waenda kufanya hivyo katika maisha ya watu wako. Asante kutenda. Ndugu zangu,
My brethren,
ndugu zangu,
my dear brethren,
ni nani atakayekuja akwambie maneno kama haya?
who will come to tell you such words?
Ni Mungu mwenyewe ndiye hutufuata popote tulipo.
It's God himself. That's the one who follows us wherever we go.
Angalia, anatuona tuna vita.
Look at that, the way he sings us with wars.
Sauli anadhoofika, Daudi anasitawi.
Paul is growing weaker and weaker. David is becoming very successful.
Chagua,
Just choose then.
chagua.
Choose.
Je, utaendelea kudhoofika kwa ajili ya vita?
Will you continue growing weak because of wars?
Mwambie Mungu, nimeacha vita, nimeweka upendo moyoni mwangu, unisaidie nisije nikapotea, unisaidie nikae kama vile Mungu utakavyo.
Just tell God, I've done away with wars. I've put love in my heart. Help me then, lest I perish. Help me. That may be staying in the manner you go, want God.
Kila mmoja ndugu zangu, kwa kinywa chake na moyo wake na roho yako, kila mmoja amwambie Mungu, niokoe kwa ajili ya roho ya vita.
Let each one of us, my dear brethren, by your own mouth and your heart and your soul, each one of us to tell God, save me because of the spirit of war that I have.
Umwambie niokoe, maana nina roho ya vita, usiniache nikapotea.
Tell him, save me because I have a spirit of war. Don't leave me to perish.
Hebu tuombe ndugu zangu, hebu tumusihi Mungu, hebu tumusihi Mungu, hebu tumusihi Mungu.
Let's pray then, my dear brethren. Let us beseech God. Let us beseech God. Let us beseech God.
Mwambie nina roho ya vita, mwambie nina roho ya vita.
Tell him, God, of a spirit of war. Tell him of a spirit of war.
Okoa Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu, okoa Bwana Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ponya watu wako Bwana Yesu, ponya watu wako Bwana Yesu.